Yapo baadhi ya mambo ambayo asilimia kubwa ya binadamu wenye mafanikio wana kawaida ya kuyafanya katika maisha yao, na huenda mambo hayo ndiyo yakawa sababu ambayo imewapa mafanikio wanadamu hao. Kwa sababu mambo hayo yamewapa mafanikio, inawezekana hata wewe ukijifunza kutoka kwao utafanikiwa kama walivyokuwa wao. Katika video hii nitakwenda kukuambia mambo matano ambayo asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa huyafanya kila siku kabla ya kulala. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na mambo hayo, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo matano ambayo asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa huyafanya kila siku kabla ya kulala. Namba 1, asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa huwa hawalali bila kujua mpango kazi wa siku inayofuata. Asilimia kubwa ya binadamu wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu hawana mpangilio mzuri katika maisha yao. Miongoni mwa vitu ambavyo asilimia kubwa ya wanadamu wanavikosea bila wao wenyewe kujua ni pale ambapo wanaenda kulala na hawajui asubuhi watakapoamka wanatakiwa wakafanye nini. Na hiyo ni sababu ambayo inapelekea asilimia kubwa ya wanadamu kuwa bendera fuata upepo. Unapoamka na haujui unatakiwa kwenda kufanya nini, ina maana hapo utakuwa unasubiri chochote ambacho kinakuja mbele yako ni sawa. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ni vema ukawa na mpangilio sahihi ambao utakupeleka kwenye mafanikio ya kweli. Yaani, muda ule kabla ya kwenda kulala, ni vema ukatafakari asubuhi utakapoamka ni vitu gani ambavyo utakwenda kuvifanya, kisha viweke katika mpangilio. Utaanza na kipi, kitafuata kipi na utamalizia na kipi. Na asubuhi inapofika, hakikisha mipango yako haibaki katika maneno tu, ipeleke katika vitendo. Kaanze na kitu ambacho ulikipanga, kifuatie kitu ambacho ulikipanga, na kisha malizia na kitu ambacho ulikipanga. Utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Namba 2, asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa kwenye maisha yao huwa hawalali bila kutathmini mafanikio ambayo waliyapata katika siku hiyo. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Mwanadamu anapokuwa ameweka mipango fulani ambayo anatakiwa kuikamilisha kwa siku nzima, wakati mwingine mipango huwa haikamiliki kwa 100%. Kama mipango haikamiliki kwa 100%, je, itakuwa imekamilika kwa asilimia ngapi? Ili kuweza kupata jibu sahihi, ni vema ukakaa na kutathmini ulikuwa na mipango kiasi gani, na je, mpaka jioni imefika umeweza kukamilisha mipango yako kwa asilimia ngapi, na ni changamoto zipi ambazo umezipitia katika kutimiza mipango ambayo ulijiwekea. Ni vitu gani ukifanya vitaondoa changamoto ambazo zinakuzuia kutimiza malengo yako katika siku inayofuata. Ukishapata majibu unaweza kwenda kulala. Hivyo hili ni jambo la msingi ambalo hata wewe ukianza kulizingatia kwenye maisha yako, amini usiamini, utaanza kushuhudia mabadiliko ya kweli kwenye maisha yako. Kwani ukiwa unaishi bila kujitathmini, amini usiamini, inawezekana usifanikiwe katika maisha yako. Namba 3, asilimia kubwa ya binadamu waliofanikiwa kwenye maisha yao hawawezi kulala bila kutathmini juu ya udhaifu na uimara waliokuwa nao katika maisha yao. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Kama mwanadamu hauwezi kuyajua mapungufu yake, inaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo inaweza kumzuia kuyafikia malengo yake. Ni kweli kuna nyakati mwanadamu anaweza asiyajue mapungufu yake. Ni vema ukamtafuta mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye anaweza kukueleza ukweli. Mwambie, unadhani mapungufu yangu ni yapi ambayo yananizuia kuyafikia malengo yangu?
Amini usiamini, rafiki wa kweli ambaye anaweza kukueleza ukweli ataweza kukuambia, na yapo baadhi ya mapungufu ambayo bila hata kuambiwa na mtu unaweza kuyaona kwa macho ya kawaida. Hakikisha kabla ya kulala unatafakari, je, nashindwa kufikia malengo yangu kwa sababu ya mapungufu yangu? Ukishaweza kubaini, ni vema kuchukua hatua dhidi ya mapungufu yako, kwa sababu inawezekana kabisa mapungufu uliyokuwa nayo ni sababu kubwa ambayo inapelekea ushindwe kuyatimiza malengo yako. Usipuuzie. Namba 4, asilimia kubwa ya binadamu ambao wamepata mafanikio katika maisha yao huwa hawalali bila kujiimarisha kiroho ili waweze kuzuia vikwazo ambavyo vinaweza kuja katika ulimwengu wa kiroho na kuyazuia mafanikio yao. Ukiwa mwanadamu ambaye unatamani mafanikio ya kweli katika maisha yako, ni lazima uchague njia moja ya kiroho. Wapo wanaoamini katika ulimwengu wa nuru, yani ulimwengu wa Mwenyezi Mungu, na wapo wanaoamini katika ulimwengu wa kiza, lakini mimi nachagua ulimwengu wa nuru. Utakapotengeneza mahusiano mazuri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, chochote ambacho utakiomba kwa usahihi, Mwenyezi Mungu atakupa, na si kukupa tu, Mwenyezi Mungu atakulinda dhidi ya vita vyote ambavyo wabaya wako wanapigana na wewe kiroho. Wakati mwingine unaweza ukawa unapambana katika maisha, lakini unashindwa kufanikiwa kwa sababu wapo adui zako ambao wamekuwekea mitego ya kiroho, uchawi, majini na ushirikina ambao kwa namna moja au nyingine unakuweka katika kifungo cha umaskini. Lakini endapo utakuwa wewe ni mwanadamu ambaye kabla ya kulala unawasiliana na Mwenyezi Mungu, unamuomba nguvu ya kweli ambayo itakulinda dhidi ya wabaya wako, amini usiamini, utaweza kupambana na kupata mafanikio makubwa katika maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa, na siku zote Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mtu anayemtumainia aweze kudhalilika ama kupigwa na wabaya wake. Atakuwa mtetezi wako siku zote, nawe utafanikiwa kama walivyofanikiwa wanadamu wengine. Namba 5, asilimia kubwa ya binadamu ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao huwa ni watu ambao hawawezi kulala bila kutafakari juu ya ubunifu mpya ambao utakwenda kuboresha kazi zao. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara ama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi yoyote ambayo unaitegemea ili ikakufikishe kwenye kutimiza malengo yako. Lakini je, ubunifu uliokuwa nao katika kazi yako utakufikisha katika kilele cha mafanikio? Ni vema ukajenga utamaduni wa kujitathmini, ni ubunifu gani ambao unaweza kuutumia ili uifanye shughuli yako katika ubora ambao watu wengine hawana, kwani watu waliofanikiwa wanapofanya hivi, ni kweli kitendo hiki huleta matokeo chanya katika shughuli zao. Ni vema na wewe ukajifunza kutoka kwao. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.